Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba kubonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno hilo, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na michezo barani Afrika upande wa klabu bingwa inategemea kuanza hapo kesho siku ya Jumanne tarehe 7 Machi mwaka huu 23, ambapo viwanja mbalimbali barani Afrika vitakuwa vikihosti au vikiendesha mashindano hayo ambayo yatakuwa yakitimua vumbi siku ya kesho Jumanne. Mchezo ambao tunautazamia kwa hisia kubwa, lakini pia tunausubiria kwa hamu kubwa ni mchezo kati ya Simba dhidi ya Vipers. Mchezo utakuwa marudiano kwa timu hizi mbili, ambapo mchezo wa kwanza uliweza kupigwa katika juma lililopita, ambapo Simba alimfuata Vipers katika uwanja wao wa St Mary's nchini Uganda na kuibuka na ushindi wa goli 1 kwa mtungi na kuweza kupata alama tatu katika mechi wa uwanja wao wa ugenini, huku Simba wakirejea Dar es Salaam kifua mbele kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa pili au wa marudiano dhidi ya Vipers ambao unatarajiwa kupigwa kesho. Tayari kikosi cha Vipers kimerejea nchini Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa nne, lakini pia Simba tayari wamesharejea kambini kwa ajili ya maandalizi yao ya mchezo wa nne ambao utakuwa wakimkaribisha Vipers katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha mkuu Robert Vieira ameweka wazi kubadilisha kwa mfumo ambao anaamini utampa matokeo mazuri katika mchezo wao wa marudiano dhidi ya Vipers, ambapo awali alikuwa akitumia 4-3 4-2-3-1, huku akisema kwamba sasa anahitaji kutumia mfumo wa 4-3-3 ambapo atakuwa akitumia washambuliaji watatu na midfielders watatu ambao wataendelea kumpa kile kitu ambacho anaamini kitakuwa kinastahili au kina faida kubwa kwa upande wa kikosi cha Simba. Ameweka wazi Robert Vieira na kusema kwamba kwenye mechi zijazo tutatumia mfumo wa 4-3-3. Awali kocha huyu alikuwa akitumia mfumo wa 4-2-3-1 iwapo dhidi ya Vipers, lakini jana alisema mfumo mpya ulimpa umeshajipa na ataanza kutumia katika mchezo wa kwanza dhidi ya Vipers ambao anaamini utakuwa na faida kubwa, lakini pia utakuwa na advantage kubwa. Na tukitazamia kwa haraka haraka mfumo huu wa 4-3-3, basi ni mfumo ambao anaamini ataenda kuwapa nafasi kubwa wachezaji kama Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, lakini pia na Moses Phiri ambaye alikuwa ni mshambuliaji wa pendwa katika klabu hii kabla ya kupata majeraha. Alikuwa ni mchezaji ambaye amepata mafanikio makubwa, maana alishafunga magoli mengi, lakini alikuwa amepata nafasi ya kuaminika katika kikosi, kwa maana mpaka sasa Moses Phiri ana magoli 10 licha ya kuwa amekaa nje miezi miwili. Kwa hiyo tunajaribu kufikiria kama ndani ya miezi miwili angekuwa bado anaendelea kwenye kikosi, basi angekuwa na magoli mengi kulinganisha na mchezaji yoyote. Lakini pia ukiangalia mchezaji kama Clatous Chota Chama, lakini pia na Saido Ntibazonkiza wataendelea kupata nafasi kubwa katika mfumo huu, kwa maana ni wachezaji ambao wamekuwa wana uwezo wa kuanza pamoja, licha ya mfumo wa 4-2-3-1 ulikuwa unambana mmoja wapo, kwamba akianza Saido na Chama basi huenda Sakho atakuwa nje, lakini mfumo wa 4-3-3 basi unaweza ukampa nafasi pia na Sakho kuanza nyuma akiwa na laini moja na kina Mzamiru pamoja na Kanuti, huku Clatous Chota Chama, Phiri pamoja na Saido Ntibazonkiza wakiwa wanaanza mbele kwa ajili ya kupeleka mashambulizi ambayo inaweza kuwa na advantage kubwa kwa upande wa klabu ya Simba, lakini pia kwa upande wa kutafuta magoli wanakuwa ni mzuri, lakini pia kwa upande wa kujilinda wanakuwa na advantage kubwa. Na tukitazama ni mchezo wa nyumbani ambao Simba wanahitaji kupata ushindi wa mapema kusudi waendelee kuwa na nafasi nzuri na morali ya wachezaji endelee kuwa juu, hivyo watahitaji mchezo wa kujilinda lakini pia kushambulia. Kwa hiyo kocha nahisi atakuwa ameangalia kiufundi zaidi kwamba mfumo wa 4-3-3 utakuwa na faida kubwa kwa upande wa timu ya Simba. Lakini mimi pia nikitazama kwa haraka haraka tunaweza tukaona kwamba 4-2-3-1 ni mfumo ambao ulikuwa unambana zaidi, kama akishambulia anashambulia kwa striker mmoja ambaye alikuwa ni Jean Baleke au kama ni John Bocco, lakini kwa mfumo wa 4-3-3 it means anakuwa na force ambayo kwa pembeni wanakuwepo wanakuja watu kwamba pembeni itakuwepo Clatous Chota Chama, lakini pia winga mwingine anakuwepo Saido Ntibazonkiza, au katikati akiwepo Moses Phiri, basi mashambulizi yanakuwa yanakuja kwa kasi na anaweza yakampa nafasi kubwa beki wa timu pinzani kufanya makosa mengi katika eneo la box na kuwapatia faida ya kupata free kick eneo la karibu na goli au pengine kabisa kupelekea penalty ambayo inaweza ikawapatia faida kikosi cha Simba katika kutafuta pointi tatu muhimu. Kwa hiyo mimi naona mfumo ambao kocha ameamua kwenda nao kwa sasa utakuwa ni mfumo ambao unambeba zaidi, lakini pia utawapa nafasi wachezaji kama Moses Phiri, lakini pia Saido Ntibazonkiza pamoja na Chama kuanza pamoja kama ilivyokuwa kwa Mr. Mgunda, maana Mgunda alikuwa ni muasisi lakini pia ni mpenzi mzuri wa 4-3-3 ambayo ilimpa matokeo mazuri na tuliweza kushuhudia namna gani striker force yake ilikuwa ina uwezo wa kupata magoli mengi kwenye michuano, lakini pia kwenye michezo mbalimbali ambayo kuwa Simba wakicheza katika mfumo huo. Kwa hiyo 4-2-3-1 ambao ulikuwa ni wa Robert Vieira ameweka wazi kwamba anahitaji kuweka chini kwa muda peni, kwa maana tayari mfumo wa 4-3-3 umeshajipa, na tulitazama mchezo wake wa majaribio ulikuwa mchezo wa kwanza dhidi ya African Sport ambapo tulishuhudia wachezaji waliweza kucheza katika mfumo wa 4-3-3 ambapo walikuwa Wakiwa na mpira strikers force wanakuwa wameshajaa katika eneo la box, lakini pia wanapokuwa hawana mpira wanarudi katikati kusaidia strikers ambao wanaamini wanakuwa wanahitaji msaada. Wapi tunamzungumzia Mzamiru akiwa katikati, lakini wingers wa pembeni akiwa ni Kanuti pamoja na Sakho ambao watakuwa wakileta mashambulizi katikati. Kwa hiyo utaona kwamba ni namna gani mfumo huu utakuwa ni supportive zaidi, lakini pia utakuwa unawabeba zaidi ka klabu ya Simba katika kuzitafuta pointi tatu muhimu katika uwanja wa nyumbani, ambapo Vipers sio timu ya kinyonge au sio timu ya kubeza kwamba huenda wakawa ni wanyonge kwamba wanaweza kupigwa nje ndani, lakini tunatamani kama watafanya hivyo Simba, kwa maana wana uwezo wa kufanya hivyo kulinganisha quality ya timu ya Simba, lakini pia kulinganisha na quality ya Vipers. Pia utaangalia uzoefu wa michuano hii, basi utakuwa unampa credit kubwa klabu ya Simba kufanya vizuri kwenye mchezo huu, kwa maana wana experience zaidi kuliko Vipers na wana uwezo wa kushinda mchezo huo ambao utakuwa unapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Robert Vieira ameendelea na mazungumzo, lakini pia ameendelea na mazoezi makali ambayo anaamini yatakuwa na advantage kubwa. 4-3-3 ni mfumo ambao utakuwa ni wa kushambulia zaidi, lakini pia kujilinda pale unapokuwa umepoteza mpira. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho katika uchambuzi wa kikosi cha Simba dhidi ya Vipers ambacho kinaenda kuanza hapo kesho Machi 7 mwaka 23 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1. Usikose kutazama mechi hii katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Until next time, bye bye.